Nikaenda consultation room, nikaenda nikaangaliwa na daktari, akanitoa tena zile piles za maji tena 5 liters, ndo akanituma lab. Kwenda lab alinifanyia tu bado ile test ya wasiongo hiyo sasa ya liver, bado ikakuwa tu nil negative, ndo akaniambia nifanyiwe CT scan. So by then hatukuwa tumejua hizi mambo na UPI number vizuri, so processing ilikuwa too difficult. So tulichukua siku moja kuprocess nini malipo huko, ndo saa niende nikafanyiwe hiyo CT scan. So nikaenda nikafanyiwa CT scan, ndo saa after kufanyiwa CT scan nilisoma that I had a tumor in my left ovary.
Sasa at long last ugonjwa umepatikana, shida mahali inatokea.
Eh, ni
We thank God, kwa sababu sasa shida ikapatikana na kuanga saa suluhu imepatikana.
Yeah.
Hii mambo yote sasa imefanyika nani sasa na finance yule?
Hiyo NHIF ya shule ilikuwa inanisimamia.
Oh, okay. Hebu utakuja kuambia watu kuhusu hiyo kitu nilisikianga mahali, hata mimi ningetaka nijue zaidi.
Yeah.
Then matibabu yaanze.
So after kuonekana hiyo sasa nikapeleka result kwa consultation room. Daktari akanituma niende kwa gynecologist sasa hiyo kliniki yao. So inakuanga tu on the Friday. Nimemaliziwa Thursday jioni. So tukabidi tukae free hiyo Friday. Ndo kesho yake, not Friday but Thursday night hivyo tukaspend tu hapo tu free tukingoja kesho yake. Kesho yake ndo sasa nilienda huko kwa gynecologist. Akaenda aka-assess hivyo. Akaniambia lazima niende sasa nipelekwe theater. So hapo tu nikakuwa admitted ward 1B. So ikabidi hapo mom sasa aende nyumbani. Akamchukua mtoto, mi nikabaki hosi peke yangu, sikuwa najua mtu yeyote, niko hapo tu. Naona watu wanatembelewa, mi niko hapo hakuna mtu wa kunitembelea. Juu sitaki kuambia mama anitembelee, juu huku kwetu na Nairobi ni mbali tu, iko ina cost tu somehow. So nikaona kumwambia anitembelee itakuwa tu kunistrain, mi nikasema tu ni sawa, acha nijikaze hapa. So nikakaa hiyo wiki yote. Though kwanza singeenda theater, nilikuwa naambiwa niko na ulcers na zilikuwa juu juu hiyo kufikiria. Kwanza nikapewa tu dawa hapo hivyo, nikingoja kwenda surgery. So siku ya kwenda theater, nikaambiwa, nikaulizwa kama uko na damu. So mimi nashangaa sasa huyu ananiuliza nini? Nikamwambia mimi sijui. Akaenda akaangalia, nikaambiwa so sitaweza kwenda theater hiyo wiki juu sina damu ya kuwekwa. Ah, mimi nikasema tu ni sawa, hadi sikupigia mama nimwambie ati nimeambiwa damu hivi na hivi na hivi. Nikanyamaza tu nikasema God atanisaidia. So siku ya kwenda theater ndo saa walikuja, mimi nilikuja tu nikaambiwa Maureen you are number 2, wewe utakuwa tu mmoja wa kwenda hapo. Nikashangaa na sina damu, kwani imetoka wapi? So kidogo ndo hao madaktari saa walikuja, nikakuja nikaongea na the nice huyo daktari wangu mwenye alikuwa ametumwa kwangu. Tukaongea akanipea tu restriction venye nitafanya hivyo. So kesho yake nikaamka asubuhi, nikajipanga, nikakuja mimi nikaenda theater. Yeah.
Sasa ulijua mahali damu ilitoka?
Sijai jua.
Hata wale.
Eh, hadi wa leo sijai jua.
Okay.
Eh.
Naye mama sasa, mama amekuja tena ama tangu aondoke
Mama bado hajarudi tena hospitali.
hajarudi tena?
Eh.
Alikuwa ameacha ameweka sahihi ya kwenda theater.
Hakuniekea.
Wa.
Juu niliulizwa hiyo signature nikasema nipewe ni sign. Nikaambiwa hapana, hatuwezi kupea because by then nilikuwa 17 years, sikuwa nimefikisha 18. Nikaambiwa siwezi sign. Nikasema tu sawa. Sijui nani aliniekea signature.
Aya, nakwambiaga mtazamaji wangu wa MREC TV, hata kama unaona ni kwamba kama inakaa it is looks like it is like hakuna Mungu. Ukweli ni kwamba kunaye Mungu anafanya kazi kwa watu wake. Juu Maureen ni mmoja wa wale ambao washuhuda ambao wamemwona Mungu. Amewekewa sahihi, ajui nani amemwekea sahihi, na hata mwenye kumwekea sahihi ajui ataenda kufa ama atarudi akiwa uhai. Amepewa damu na ajui hata damu imetoka wapi nani ya nani. Maureen inakaa unaweza kuna damu ya waria. Nimekwambia mtazamaji wangu, tuko hapa ndani ya Masinga na Tunaendelea kupata habari kutoka kwa Maureen. Sasa ameingia ndani ya hospitali, amefanyiwa theater. Wacha tujue kwamba ametoka akiwa mzima ama namna gani na kumeendelea namna gani. Maureen, ulivyoingia theater.
So nimeingia hapo theatre, nashangaa hawa watu wote wametoka wapi na wananitakia nini. So nilikuwa like nimeshtuka, sijui kama nitarudi tena. So nikaingia hapo, unajua nakuanga na maswali, unaitwa nani, hivyo hivyo. So mara ya mwisho saa waliniekea sijui hewa hapa hivi. Mimi tu na ile education yangu kidogo nawauliza, na hii ni nini umeniekea? Wakaniambia tu ni oxygen inakusaidia kupumua. But sasa ilikuwa tu ile as the nice, sikuwa na, yaani ilikuwa nasikia tu kama nasikia kulala hivyo. So mwisho kenye nakumbukanga sana nilikuwa tu nimesema naitwa Maureen. Sasa mimi nikalala. Kuamka nilijipata kwa recovery room na my nurse tu hapo akiningoja niamke.
Mhm.
So after kutoka hapo nilikuwa tu njaa sana. Niliuliza tu kuna food huko ama hakuna. Juu sasa nilikuwa nimespend a long time without eating. Juu sasa singeamua kukula.
So operation was
Successful.
good. Hey, mtazamaji wangu nawaambia kwamba tufurahie kwa maana sasa tuko hai na Mungu ametutendea makuu. Maureen kwa sababu nafurahia kwa sababu ametendewa na Mungu na amemuona Mungu. So amesema kwamba operation was successful na ikafanyika vizuri sana, na that's why I can see Maureen anatabasamu, ana furaha sana kwa sababu enyewe Mungu alikutoa mbali, alikutoa katika shimo ya kifo.
Yeah. Yeah.
Sasa ulipotoka hospitali, mama atakukujia ama utapewa fare na nurse pale nyumbani, ama ule mtu atakupeanga damu.
So mi nimekaa tu hapo, nimetoka theatre, nikaenda kwa ward tena, nikakaa ile tu period yenye unapeangwa ndo urecover. Nikakaa like one week hivo. Kidonda yangu haikuwa na shida. Nikapona, ndo nikaambiwa saa I'm free to be discharged, ndo niende nikujie nini, histology report hiyo ya huko lab. Ndo saa tukaenda, mama akanikujia, nika home sasa. Nikakuja, nilienda huko kwa sister because sasa singeamua kukuja huku. Unajua ukifanya surgery kuna ile special diet unataka. So mama akasema, akaona tu niende huko for more care. Mimi venye nilienda huko, mimi hadi sikuwa nafikiria about my wound ama nini. Nilikuwa tu natamani kwenda shule, nitafika shule aje, at least sahii niko sawa. Nilikuwa tu naona nimekuwa sawa tu kabisa. So nikakaa wiki moja na nikaenda shule. Kwenda shule sasa ikakuwa siwezi enda form, siwezi enda, by then wenye tulikuwa tunasoma nao walikuwa form 4. Ikakuwa sasa siwezi enda form 4. Inabidi saa juu by then hakukuwa na ile form 3. Kulikuwa na form 2 na form 4. Ndo sasa nikaambiwa niende form 2, ilikuwa third term. Nikaenda nikasoma third term. Nilisoma tu wiki moja na tukafunga shule because it was almost closing. Nikasoma hiyo wiki moja, tukafanya mtihani na tukafunga shule. Kufunga shule mi nilienda hospitali.
Okay. Haya, nikuulize Maureen, wakati huu ambapo sasa umeenda pale Masinga, kumesemekana kwamba uko na mimba, umesukuma pale Matuu ili wakonfamie vizuri kama uko na mimba. Uliniambia kwamba ulikuwa na boyfriend. Boyfriend saa hii ameuchukulia aje? Ama umeruka kipetelo ki Yesu? Unajua sasa hapo ndio wanageukianga wanakuwa sasa mashetani.
Hapana.
Yeah.
Mi sikuwa na ile, yaani sijai fikiria mambo na relationship that deep. Kwa hivyo tu ilikuwa tu ile ya kukatiwa katiwa hivyo bado hujaingia vile. So venye mi nilipotea ikaisha. Yeah.
Sasa what about the society? Unajua sasa hapo ndio sasa wanapatanga habari watangazaji.
Yeah.
Sasa how was the society?
Society more so my relatives nilikuwa tu naona ni kama wanafurahia nikiwa mgonjwa, sikuwa nawaelewa. Unapata, sasa you know by then ukiwa mgonjwa, kuna mahali sasa unategemea tu pastor akuombee hivyo ukue, yaani upate support ya pastor wenu. So sasa napigia pastor anaambiwa yeye, kumbe yeye ma relative hapa auntie ashaenda akamwambia msichana si mgonjwa, ni ujauzito. So unajua pastor sasa hawezi ingilia vitu kama hizo because maybe sikuwa na ujauzito by then. Sasa how do you hivyo. So nitaenda aje kumtembelea hivi akiwa na ujauzito? Sasa itakuwa aje hivyo? Yeye akakosa.
So pastor akajitoa, hakukuja kukuangalia.
Pastor akajitoa. Hakukuja kuniangalia.
So nikakaa, nikapata juu by then my dad alikuwa anafanya kazi na my uncle. Yaani uncle yangu anachukua contract, anaemploy my dad. So ikafika hapo kazi ya job, akapata yeye hapewi job. Watu wengine wanafanya kazi, anaambiwa hakuna job, ndo akakaa nyumbani sasa.
Sasa mzae akaondolewa na brother yake kwa job eh?
Yeah, kwa job sasa akakaa nyumbani. Yeah. My mom hana job, yeye hukaa tu hapa nyumbani, kazi na farming, hivyo. Yeah.
So society wote walikuwa wameamini ya kwamba Maureen ako na mimba.
Yeah.
That was the fact. Aha. Sasa tutoke kwa society hapa kwa wazazi. Sisi, wewe ni Mkamba. Na Mkamba anasemanga timana. Hapa timana. Ilifika mahali hapo ya kwamba sasa timana yani sio bure, lazima kuwa kuna mtu kidole yake, kuna kidole ya mchawi yani namaanisha.
Nao mwiko, kuna wakati tu nilikuwa tu nyumbani, auntie akakuja, kuna zile, si unajua wanawake na gossip venye zikuwa tu mbaya hivyo. Na then sasa kitu moja nimekuja kurealize, ni kama tu yani hawakuwangi comfortable na me, I don't know why, sijui niliwakosea vipi. Ukapata tu nikifanya, yani nikiwa tu hivi tu, na mimi unajua ni character yangu moja, mi sitokangi nyumbani. Kama ni nyumbani nakaa hapo nafanya shughuli za home, hutanipata naenda mradi sikuwangi na hivyo. So kidogo auntie anakuja na nikamuulizia kuna maneno tu alikuwa amesema kidogo. Ndo saa mi na zile hasira zangu nikashangaa mbona ananisema nimemfanyia nini, nimefanya aje. Ndo saa ile kumuuliza ndo saa alinirukia, anataka kufight na mimi. So mi ni ile tu nimeshtuka nashangaa wa, sasa hii itakuwa aje, mi nikajifaragua hivyo nikajiondoa. So kujiondoa yeye alienda tu hata akaniambia mwezi wa 9 ukifika pia wewe utakufa tukuzike hapa chini, tukuzike kwa mchanga. So mwezi wa 9 ndo ulifika nikakuwa tu mi mgonjwa.
Nilijua hapa kuweza kidole ya mchawi. Sasa katika wewe ndani ya mind yako jambo hili lilikukumbusha ama ilikuja baada ya kupona? Ili auntie jinsi alivyosema na vile yametendeka sasa, ilikuwa kwa mind yako on the process ama it came after you are healed?
So ilikuwa tu siku moja nilikuwa nimelala, ndo saa nikaota, nikaona nikiwa mgonjwa, so nikashtuka, nikaamka haraka nikashtuka, sasa itakuwaje nikuwe mgonjwa. Shule ndo hizo nasikia zinafunguliwa. Sasa mi ile tu kitambo nilikuwa nasema, yaani ningetamani kumaliza shule at least nisaidie my parents hivyo. So saa haikuisha, ilikuwa tu hapo nini September ikianza. Ndo saa ikifika hapo tarehe 15, ndo mi sasa hiyo nikaanza kusikia tu kidogo kidogo, ndo venye niliota hiyo ndoto sasa ndo nilikumbukanga. Nikakumbuka auntie alikuwa amesema mwezi wa 9 ukifika nitakufa anizike. So
So along the process of healing ama ya treatment, hiyo jambo ilikuwa bado inakuja kwa mind yako?
Hapana, venye sasa pastor alitufail, ndo sasa mom, juu mom alikuwa anaenda kadho before aolewe na my dad. Ndo sasa yeye alikuwa tu na ile passion ya mkadho hivyo. So si akaonelea tuende kadho, na then ile support yenye tu nimepata sana mambo na spiritual growth, nimepata kutoka Catholic hivyo. Hao mafadha walikuwa wananisupport, so mi sikuwa naenda Catholic before. Ndo so ikakuwa yani nikaona tu maybe my hope, my faith ukapata iko strong kwa Catholic but si AIC. Sa ndo sa kwenda hapo AIC kunini kwenda kwa father, alienda tu akaniambia the same about the words which are spoken, but akaniambia so long as I'm alive I don't have to believe on things which are past. Nisahau tu na nisiwahi wauliza kitu hata kidogo. Na mi kutoka hapo sa ndo nikajipea ile morale that we have a God who is alive. Na then mi sasa sijai amini kama bado ni huo God ama ni nini. Nikasema tu so long as I'm alive I keep on praising God, yeah.
Hakuna siku hata moja mom ama dad ama uncle ama brother ama aunt washakuja kuambia kwamba twende nikakuonyeshe mahali pazuri pa kusaidika?
Kuna wakati mama alikuwa na ile tu peer pressure, unasikia mtu amekuja kukuambia kuna mtu ako fulani hivi anafanya hivi na hivi. Ndo mama akakuja akaniambia, nikamwambia mimi siendi huko. I would rather die on my faith rather than going to people who can't help me. They are still
Maureen, sisi ni Wakamba, unakataa kwenda kugangiwa? Kugangwa.
Nilikataa.
Hukuenda kwa mganga? Na hapo ndio kuna dawa ya Mkamba.
Yeah.
So you believe to stand na msimamo wako na imani yako until the last minute.
Yeah, by the way, sikuwa na care kwa my mama ama my dad hivyo, but I used to stand on my faith. Mimi siendi hapo na siendi.
Wow, mtazamaji wangu, I'm so glad siku ya leo kutana na Maureen kwa sababu inanihakikishia kwamba kunaye Mungu anafanya kazi. Jarishi ya kwamba unaona haifanyiki lakini inafanyika. Na kweli Maureen baada ya kusimama na msimamo wake wa imani ya kwamba kunaye Mungu anaponya. Hakika siku ya leo tunamuona akiwa mzima. Tutakuwa nakuletea hizo picha jinsi alipokuwa na sasa jinsi alivyo, namuona mahali hapa alivyo, na anasema kwamba yote imefanyika kwa neema na ukuu wa Mungu. Tunaenda break kidogo, nikirudi tutakuwa tukimalizia sasa. Maureen atuambia kwamba mambo alirudi shule namna gani, alimaliza shule ama kulia namna gani. Lakini kwa saa hii wacha tukimbie break kidogo. Finya hapo chini tuko na subscribe, finya tu hapo subscribe, like the channel, share this story kwa wengine, at least wapate hii imani ambao ni imani itokao juu mbinguni, na Mungu abariki. Mtazamaji wangu wa MREC TV, tumerudi tena ndio tuweze kumalizia malizia. Na kabla tujamalizia, kuna kitu ningetaka at least Maureen nikurudishe pale nyuma kidogo ili tueleze. Baada ya kwenda pale Kenyatta na kufanyiwa testing, ukapimwa. Je, daktari alidiagnose nini ama alipata nini ama kulikuwaje?
So venye nilirudi tena hospitali for the histopathological report,
We, aha. Hiyo simepita.
nilienda nikaambiwa kwamba imesoma kuwa niko na cancer cells.
Baada ya kurudi tena sasa, baada ya kupimwa na baada ya kutibiwa, sasa baada ya kurudi tena, ukapata uko na?
Cancer cells. So daktari tu aliniambia kunificha, akanielezea. But sasa akanipea hope, akaniambia iko the lower grades, iko 1A, stage 1A. So nikajua tu iko curable. Ndio sasa hapo akanipea wiki moja niende nyumbani na then baadaye niende tena for nipate hizo madawa.
So ulienda nyumbani baada ya wiki moja.
Nikarudi tena hospitali. Venye nilirudi hospitali nikaenda kupata hizo chemotherapy. Nikapata cycle ya kwanza for day one. Ilikuwa tu consecutive. Ilikuwa Wednesday, Thursday na Friday nikamaliza cycle ya kwanza. But sasa ilikuwa tu somehow challenging because nilikuwa nakuja napata kama kuna maybe kuna dawa moja iko KNH hivo. Inabidi tena utafute huko town. Na ilikuwa expensive because huwezi tumia NHIF huku nje. Ilibidi tu utumie NHIF kwa hospitali. So nikapata hizo, nilikuwa nimeandikiwa four cycles za chemotherapy. Nikapata cycle ya kwanza, ya pili, hadi nikamaliza nne.
Aina. Wow. Then baada ya kupimwa tena,
So nikiendelea kupata hizo ma chemotherapies, after first cycle niliandikiwa tena niende nikapimwe. Nikaambiwa hizo cells juu zilikuwa dogo zimeisha. But sasa nikaambiwa siwezi achia dawa hapo, lazima nizimalizie. Nikapata dawa, nikamaliza the four cycles, na then hadi sahii tunaendanga kupimwa tu bado. Bado I'm still going on with clinic.
oh, hata saa hii bado naendelea na clinic. But sasa so far imeshapimwa inaonekana kwamba hizo cells zimeshakufa, zimeshaisha.
Eh, zimeisha. Eh, zimeisha.
Glory be to God. Wow. So kwa hivyo hii sasa ni ya juzi juzi tu 2022, 2023 hapo. Na sasa katika hii masomo uliendelea baada ya kurudi form 2 ama?
Nilirudi form 2 nikasoma wiki moja, tukafunga shule. Venye tulirudi tulifunga shule ndo sasa nilienda hospitali. So nikiwa huko hospitali ilikuwa too difficult kupata fare ya kwenda kurudi kila wiki hivi. Ndo madaktari wakaniambia hawataki nikose hizo dawa, Ndo nisikuwe ni healed. I would rather nikae hapo kwanza nimalize mambo na medication ndo nirudi shule. Mi nikaichukulia tu simple, nikaenda juu kulikuwa na nini manurses walikuwa wananisupport hivyo, walikuwa tu wako na mimi. So mi nikakaa hospitali nikamaliza the four cycles nikiwa hapo. Na zilikuwa zina take like nini different ya one month hivyo unapata ingine. So nikakaa KNH for like 6 to 9 months hapo. Ndo saa ukapata saa wenye tulikuwa tunasoma nao form 2 wameenda form 3 na mi sikuwa shule, nilikuwa tu bado hosi. Kama ni kukuja, maybe kama nakuja ni unajua nilikuwa natumia barua za shule. Kama zenye nilikuwa nazo zimeisha, inabidi nipewe nini discharge. Nikujie like weekend hivyo nakuja naandikiwa barua narudi tena hivyo. So ukapata ni siko stable na shule. Nikakaa like one year, 9 months hapo, almost 2 years nikiwa nje.
Out of school.
Yeah. So
Then
wakati nilirudi shule ilikuwa form 4. Wenye tulikuwa nao form 2 kwa kitambo washafika form 4. So ilikuwa tu somehow difficult because ukiangalia form 3 work hatukuwa tumesoma. Nilikuwa tu nimeachia form 3 term 1. So
so wale ambao ulikuwa umewaacha wakiwa form 2 wameshaenda mpaka form 4.
mm, eh,
Sasa wakati umekuja umewapata form 4.
eh.
Are you joined form 2 or you joined form 4?
So hapo nikajoin na wao form 4. Siku nimeruka form 3.
Form 3 umeruka. Haya, katambe.
Nikaruka form 3 nikasoma hiyo form 4. Kwa sasa singerudia. Ilikuwa somehow difficult. Kusema siwezi.
Hiyo ni mwaka gani? 2022, 23, 22, 21?
Ilikuwa 20
Tuko 20.
2022.
Ehe.
Eh.
Okay.
So ndo niliingia shule mwezi wa sita.
Last year sasa. Mwezi wa sita, form 4.
Eh, na tukafanya mtihani.
Ulikuwa umeregister mtihani ya form 4?
Eh, nilikuwa nimetuma nikaregistiwa na chuo.
Aha.
So mi nikasoma, so ilikuwa difficult. Unaangalia time unaona 6 months na sijasoma kazi ya form 3, sijasoma form 4 ndo hii. Bado unataka kujikumbusha form 1, form 2. Nikang'ang'ana tu nikaambia tu God anisaidie. Though mi unajua kuna ile ukiingia form 1 unasema nikimaliza form 4 ningetaka kuwa na hii grade. Though sikuipata, nilishukuru tu Mungu kwa kile alinipea. So
Kwani ulipata ni ulianguka? Tuambie ukweli.
nilipita, nilipita.
Yeah? Ha, Maureen, tuambie ukweli. Wewe ulikuwa form 3, ukaenda form 4 alafu upite.
Nilipata grade ya kunipeleka university.
Ai, Maureen wacha, ya university tutoe wapi? Mtu aje form 3?
Nilipata.
How? How can you get a university grade?
You know.
You have to mean that you have inaanzia C plus.
Mm,
C plus, B and A. So unachezea hapa kutoka C plus mpaka A.
mm, mm.
Hapo hivyo. I mean, you can't be serious bana. It is either you or other God. Yeah, bana. You serious. Siwezi amini Mungu wako sasa.
So kitu moja nilikuwa na trust sasa, nilikuwa najiambia tu, Maureen, I can do anything through God who enabled me.
Amen.
Yaani naweza fanya kila kitu.
Amen.
So mi nikaset target yangu nikasema nataka kupata hii target na nika work toward it. So nikasumbua walimu wangu though, but then I do thank my teachers juu walikuwa supportive. I remember like my biology teacher venye nilienda shule. Juu before nilikuwa nafanya physics nikiwa form 3 ile previous. Venye nilienda hospitali, hizo challenges za hospitali, nikasema aje, nataka kwenda ni change, niache kufanya physics, nifanye biology. Ndo later nikuwe daktari, at least pia mi nisaidie watu kama venye nilisaidiwa. So nimeenda shule nika change. Nikasoma from biology, hizo 6 months, kazi ya form 1, juu tulikuwa tumeachia form 2 term 1. Nikasoma hiyo form 1, form 2, nikajikumbusha yani. Na mwalimu alikuwa ananisaidia, ananifunza, ananiita time ya games time, ananicoach peke yangu tu hivyo. Na ilikuwa somehow sweet, nilikuwa napenda. Na nika build hiyo nini, hiyo morali kwa biology. Yeah.
Na ukapita.
Na nikapita.
Unajua hapo kwa kupita napitaka sana. Okay. Sasa after sasa form 4, what do you want to do next? Umeniambia ulipita na marks ya university. Hiyo naona ni kama B to A.
Yeah.
Hata si kwa C. Ni kwa B na A hapo. Haya. What next? Utaenda university ama unataka kuchapa job?
Though grade
Tukuitie kazi huko kwa media.
yangu haikunikubalia niende nifanye medicine direct. Niliamua nianze na CO kidogo.
Ndo then after then niende ni specialize kama nitakuwa gyna. Yani mi niko na ile passion ya kuwa gynecologist.
You want to go there, hapo ulipitia.
Hapo nilipitia nisaidie,
Unataka next mwenye atakupata hapo usaidie.
niwasaidie wasichana wenzangu.
Okay. So now unataka kwenda lini?
So nilikuwa tu natamani kwenda as early as possible. Nilikuwa tu nasikia maybe mtu anaweza enda.
So umesema kwanza unaenda before uende sasa direct kwa kusomea daktari, unapita kwa CEO.
CEO.
Okay. Have you applied?
Bado sija apply.
Sasa kuna mtazamaji ako pale anakuona, anakusikiza, amesikia story yako na angetaka akufikie, at least akusaidie. Nimeona huko hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna nini, lakini kuna Maureen ambaye kwa kichwa yake ni daktari.
Yeah.
Everything is possible. Vile tu uliamini na ikafanyika, hata sasa inawezekana. So kuna mtu pale amekutazama, amekusikiza na anataka kuongea na wewe, anataka kukufikia wewe. Sasa ungetaka akusaidie namna gani akifika kwako?
So mi msaada wenye naeza taka ni mambo na shule tu, at least ni further my education, nikuwe tu nilikuwa na aspire kukua. Na then bado niko na my sibling, I have six siblings wenye wananifuata hapa. Pia wao wakuwe tu na hiyo support, wasupport tu bado pia wao wasome kama mimi.
You are the first born.
Yeah, I'm the first born.
Okay. Umesema hujaenda kuapply kwa inaitwa KMTC?
Yeah, bado sija apply.
Okay. Wanaweza kukufikiaje at least ndio sasa muweze kuwasiliana, muweze patana, waone jinsi wanaweza fikisha msaada wao kwako. Wanaweza kukufikiaje?
Through my mom.
So unaweza pigia namba yako, unaweza pigia mamako simu. Utapeana namba yao ya simu ya mama ama akuye ujipeanie?
Jipeanie.
Mtazamaji wangu wa MREC TV, tumekuwa naye Maureen na ametuchapia stori zake. Nimependa passion yake kwa sababu ni kitu ambayo alipitia. Kwa hivyo akienda kufanyika hiyo kitu itakuwa ndani ya moyo wake. Kusaidia itakuwa rahisi sana na atasaidia kwa moyo wake wote. Asante sana Maureen kwa kuwa nasi ndani ya MREC TV. Tunashukuru sana kwa muda wako kuongea na sisi na kuongea na watazamaji wetu siku ya leo. Na sisi tunajua kwamba Mungu anaenda kujalia na atakufungulia mlango. Wafadhili wote ambao mahali mliko, watu wetu ambao mmekuwa mkitushika mkono katika story hii, wale ambao mmekuwa tukisupport, mmekuwa mkisimama na wale ambao tumewaleta story zao, hata sasa msichoke. Tafadhali tusimame na Maureen, tuone kwamba amefurther education yake mpaka amefikia mahali dream yake iko. Umesikia ako sawa katika akili yake, kwa sababu kama aliingia akiwa miezi 6, akiwa amechelewa miezi 6 na alimanage kupata grade ambayo inaweza mpeleka university, ina maana kwamba ako sawa. So tusimame na yeye na Mungu ataenda kukubariki. Usichoke kufanya mema, maana Biblia inasema kwamba siku ya Mungu ikifika atakulipa. Tuambie maneno ya mwisho.
Maneno ya mwisho, nashukuru MREC TV kwa kunikumbuka na kuja kuona huku kwetu. Ningetaka pia kuwakaribisha huko mahali naishi huko na Sister Mary Musembi, the Charitable Home. Tuko na watu ambao hawajiwezi, pia yetu bado mkuje mwatembelee, mwasaidie. Nafika hapo, asante.